Was popping, was trending ndani ya wiki hii kumekuwa kuna habari kubwa sana. Ndani ya weekend hii kumekuwa kuna habari baada ya bondia Karim Mandonga kuingia ulingoni pamoja na pambano lake kuwa lina shida, lakini Karim Mandonga ni moja ya mtu ambaye angetamani labda umri wake urudi nyuma ili aweze kufanya vizuri katika game la boxing, lakini imekuwa tofauti. Ila kwa sasa Karim Mandonga ni mtu ambaye ukitaja jina lake kwa hapa Tanzania, Karim Mandonga amekuwa ni mtu maarufu sana kwa hivi sasa kutokana na mikola yake anayoonyesha kabla ya pambano na pia hata baada ya pambano, apigwe au ashinde haijalishi, yeye huwa anatamba tu. Amekuwa na baadhi ya maneno kama man not cry, sea never dry. Pia amekuwa na maneno ya burudani sana kama ngumi mchomeko, ya maneno mbalimbali, one punch. Kwa hiyo kiukweli amekuwa ni mtu mbunifu sana na watu wametokea kumpenda kwa ubunifu wake aliokuwa nao. Shabani Kaoneka baada ya kupigana na Karim Mandonga kulikuwa kuna burudani ya aina yake, manake Karim Mandonga alitamba pasipo na kifani na kumpachika kuwa hatochukua hata raundi tatu, lakini baada ya pambano Mandonga ndiye alipigwa baada ya kipigo cha TKO, na pambano lile Mandonga alisalimu amri baada ya kufika raundi ya 4. Pambano hilo lilipigwa Julai 30 mwaka 2022 na Mandonga alipigwa kipigo naweza nikasema sio cha nchi hii. Baada ya pambano hilo kumekuwa kama ni kichekesho baada ya Mandonga kuwa na tambo nyingi sana, lakini hakuweza kumpiga Shabani Kaoneka. By the way, kitu kinachomnyima uhuru ama kitu kinachomkosesha raha Mandonga ni umri wake, kutokana na anatamani kufanya vitu vingi, lakini uchezaji wake umekuwa anashindwa kwenda na kasi ya mchezo. Ila Mandonga ana mchezo mzuri, lakini umri unamnyima kufanya vitu vingi anapokuwepo uwanjani ambavyo vingemfanya kuwa bondia mwenye staili ya kipekee katika upiganaji. Mpaka sasa Mandonga ameweza kuhamasisha watu wengi sana, vijana, wazee, watoto kupenda mchezo huu, wadau wengi katika mchezo wa boxing kutokana na kile anachokifanya kabla na wakati baada ya pambano, yale majigambo yake yamewavutia watu mbalimbali. Lakini nafikiri ingetumika tu busara ka tasnia hii ya boxing kuweza kumtumia Mandonga ili kuweza kuinua watu mbalimbali kama kuleta hamasa ama kutoa elimu kwa vijana. Pia usisahau kusubscribe, kucomment ama kulike katika channel yako pendwa FS Sports.